Kwingineko, idara ya upelelezi wa jinai imepata idhini ya kumzuilia mshukiwa wa wizi wa mabavu huku uchunguzi ukiendelea. Hakimu wa mahakama ya Limuru,Brenda Ofisi, aliridhia ombi hilo baada ya mshukiwa huyo ambaye ni afisa wa polisi kushtakiwa kwa kumuibia Muhudin Abdulahi shilingi milioni 60. Mahakama ilifahamishwa kwamba mshukiwa Alfred Wanyonyi, ambaye anahudumu kwenye kitengo cha kukabiliana na mihadarati katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai, alishirikiana na washukiwa wengine ambao hawakuwa mahakamani kumuibia Abdulahi pesa hizo.
Armed with AK-47 rifle and two pistols. And in the process, they were robbed the cash, Nokia, a mobile phone Nokia X2 valued at Kenya shilling 30,000, an iPhone mobile phone valued at Kenya shillings at 5,000, and later they were dumped within the area.
This court will not issue piecemeal orders. The respondent is to be remanded in custody at Lari Police Station until 27th July 2026, when the court will issue further directions on the detention orders. The applicant is at liberty to proceed with the investigations. Production order to issue for the 27th of July 2026.